Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu hii ya Perfect Treatment TV. Siku ya leo nimekuleteni tiba ya kuondoa tatizo la kufika haraka kileleni. Tatizo hili la kufika kileleni linawakumba wanaume, na tatizo hili husababishwa na vyanzo mbalimbali. Miongoni mwa vyanzo vya tatizo hili ni magonjwa mbalimbali ya uzazi kwa mwanaume, na pia tatizo hili huweza kusababishwa na kujichua au tunaita masturbation. Dawa hii ya kutibu ya kuondoa tatizo hili la kufika haraka kileleni, tumeandaa mahitaji mbalimbali ya kwa ajili ya kuondoa tatizo hili. Mahitaji kwa ajili ya kutengeza dawa yetu, kitu cha kwanza ni kungumanga. Hii kungumanga tunahitaji unga wa kungumanga. Hivyo kungumanga hii inatakiwa mtu isagwe na kuwa unga. Kitu cha pili tunachohitaji katika dawa yetu hii ni uwatu. Huu ni uwatu. Hii ni punje za uwatu na huu ni unga wa uwatu. Tunachohitaji ni unga wa uwatu. Hii uwatu inapaswa mtu aichukue uwatu hii aisage uwe unga kama hii. Huu ni unga wa uwatu na hii ni uwatu wa chenga. Hivyo kuna mahitaji mawili katika kutengeza dawa yetu hii ya kuondoa tatizo la kufika haraka kileleni. Cha kwanza kama nilivyozungumza ni kungumanga, na cha pili ni uwatu. Mbegu za uwatu. Mbegu hizi za uwatu unazisaga kama nilivyozungumza, zinakuwa unga kama hivi hapa nilipo nani. Hii kungumanga pamoja na uwatu hizi zinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Zote hizi zinapatikana kwa bei ya kawaida tu. Nadhani kila mmoja anaweza akanani. Kila mmoja anaweza akanunua. Matumizi ni kama ifuatavyo. Utachukua kijiko kimoja cha unga wa kungumanga, utachanganya na kijiko kimoja cha unga wa uwatu. Vyote hivi kwa pamoja utachanganya katika glasi moja ya maji vuguvugu. Alafu mtu mwenye tatizo hili atakunywa nusu saa kabla ya kufanya jimai, atakunywa nusu saa kabla ya tendo la ndoa. Au mtu anaweza akatumia nusu kijiko cha unga wa kungumanga na nusu kijiko cha unga wa uwatu, inategemeana na tatizo mtu alilokuwa nalo. Kama ni kubwa sana atatumia vijiko kamili, yani kijiko kimoja cha unga wa kungumanga na kijiko kimoja cha unga wa uwatu. Ila kama ni tatizo la kawaida tu, yani si kubwa sana, atatumia nusu, ila zote zinasaidia. Na ataendelea kufanya hivyo, yani atachanganya mchanganyiko huu wa unga wa kungumanga na uwatu nusu saa kabla ya tendo. Ataendelea kutumia hivyo kwa kadiri siku zote ambazo atakuwa akishiriki na mwenza wake katika tendo hilo, na ataendelea kutumia dawa hii kila anaposhiriki na mwenza, kila anaposhiriki na mwenza. Akitumia dawa hii, tatizo hili yani hapo hapo ndani ya nusu saa basi atachelewa kufika kileleni. Ataendelea kutumia dawa hii kwa muda wa wiki mbili hata asipokuwa akishiriki na mwenza. Ndani ya wiki mbili tatizo hilo litakuwa limeondoka kabisa na atakuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu katika tendo la ndoa. Hivyo hapo tutakuwa tumetibu tatizo la mfumo jogoo, na maanisha mfumo wa kuwahi. Dakika mbili tu mtu kaishamaliza. Hapo tutakuwa tumeishia tibu tatizo hilo. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Tunakusihi uendelee kutufuatilia, utapata mengi zaidi katika video zetu hizi. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike.